Shida kubwa iko kwenu nyinyi, mnalalamika na watu ambao wako chini ya mamlaka zenu. Wote hawa wote wako chini ya mamlaka zenu. Wangapi ambao nyinyi wenyewe mnakiri wana makosa na mlishawahi kuwaazimia? Wangapi wako? Tena mkisema tu tunataka kumwazimia, bahasha zinatembea usiku kwa usiku. Lile jambo na lenyewe likifika tu kwenye meza, mwenyekiti anahangaika alichomoeje na nini na nini. Hebu kwanza tuongee kwanza kama kamati nje. Sio kweli Mheshimiwa DC na mwenyekiti, sio kweli kama mmevuka 100% na sio kweli. Data mnanitumia mwenyewe kila tarehe zile anazozihitaji kila wiki. Mpaka sasa hivi, mpaka tarehe 16 waliokuwa wamevuka hizo asilimia zilikuwa ni wilaya halmashauri hizi za wilaya hii Mbinga peke yake. Tena Juma huyo Mbinga DC, yeye alishazidisha kile cha kwanza alichompa, akazidisha, akaomba kuongezewa, akaua, akaomba tena na chenyewe kisha chinja kamaliza bilioni 6 Juma. Na nimeona nyinyi mnachekea watumishi wote wale watumishi ambao wako kwenye taarifa CAG, wale waliokula zile pesa za kwenye posti. Mheshimiwa DC, ya kwako kama wale watu weka ndani, watatoa hizo hela. Mimi sasa niliweka ndani, wote walitoa. Tena mwingine akaniambia huyu mdogo wake na huyo ndo nilianza naye, nikala kichwa chake. Mbona hela zote walileta? Ni aibu, kwa sababu wote hao ni watumishi, mtendaji, nani, wanachezea sana posi sana. Na sasa hivi mfumo wa TANROADS una download tu kwenye simu yako. Yaani hapo mkurugenzi uliko Mheshimiwa DC, kuna vijana wa IT, yuko hapa mtu wa IT. Mwekee Mheshimiwa DC. Una cheki status every, yani hata ukitaka ya sasa hivi inakuonyesha Songea DC kwenye posi fulani ina mtu fulani ameshakusanya hela fulani, kapeleka benki kiasi fulani, nyingine iko mfukoni mwake. Mimi waheshimiwa madiwani wangu niwaombe sana, kwenye makusanyo haya tusiwe na utani na mtu. Mnalima sana na nyinyi ndio mnalima sana hapa mahindi, mnafaidika na nini? Ushuru anachukua wanaume wengine. Yaani huku nikipita huku nakuta kuna mageti ya mazao, lakini amewekea mahindi ya nani? Ya kwako Mheshimiwa Menas. Yaani wewe ukitoka tu yale mahindi yako yeye anakusanya yeye, wakati kwako yameondoka usiku kwa usiku. Miradi mingi inachelewa kwa ajili yenu nyinyi wenyewe. Miradi ile inakuja, mnaanza kugombana kwanza, ni nani aje kujenga? Yaani mnaanza kwanza kwa mafundi, na nyinyi ndio wenye viti wa zile kamati za ufuatiliaji kwenye kata zenu. Lakini unakuta waheshimiwa madiwani wangu mnakuja hapa mnaanza kulalamika. Nyinyi sio watu wa kulalamika, waheshimiwa madiwani. Nyinyi ndio wenye dhamana ya kufuatilia maendeleo kwenye kata zenu. Miradi ya boost imekuja, simamieni ile miradi na achaneni kutafuta mafundi ambao watawaingiza tope. Bahati mbaya mnatembea na mafundi wengine wako wapi? Mifukoni mwenu. Yaani alishasikia ameshakuwa mheshimiwa diwani bana. Halmashauri, chukueni hatua za kinidhamu mapema dhidi ya watumishi wote wale ambao mnaona mienendo yao imekuwa ni kawaida kuzalisha hoja badala ya kuzuia. Hakikisheni mnadhibiti upotevu wa mapato katika halmashauri na vyanzo vya upotevu vidhibitiwe kwa kuchukua hatua stahiki.